Of Discount. Tuko maduka ya Beiche yanayopatikana Kasulu mjini. Kama unaenda Sofia, barabara ya rami kutoka highway.
Hapa tunatoa huduma kama kuuza nguo, kuvalisha maharusi, tunauza makoti ya suti aina zote, tunauza mashati ya ofisini, tuna kadeti jeans aina zote, pants kali za kijanja kama unazotaka mwenyewe utapata. Karibuni sana Beiche Home of Discount.
Bila kusahau kwamba kila kitu utakipata kwa bei che, yani bei che maanake ni bei ya chini. Kile kitu ambacho kimekuwa kikipatikana kwa bei ghali hapo nakipata umeshalipiwa. Lakini pia kuna jeans, lakini wale ma video vix, wale wanaotaka kurekodi nyimbo zao na nini, wote wako hapa. La kikubwa zaidi ni kwamba kwenye tamthilia ya Mzuka tumevalishwa na Beiche Home of Discount.
Karibuni sana Beiche Home of Discount. Ushindwe kupendeza mwenyewe.
Ushindwe kupendeza mwenyewe. Mtazamaji wa Wajina TV, leo ni siku nyingine, siku nzuri kabisa, siku ambayo imetaradadi, siku ambayo nimeona ni vema nikusogezee msanii ambaye amehusika zaidi katika tamthilia ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo kuna tamthilia ambayo imeandaliwa na tamthilia hii inafanyika kwa jina la The Ghost ama Mzuka. Na leo nimeweza kukuletea basi mmoja kati ya watu ambao ni wahusika hasa kwa nafasi kubwa ambao of course wameweza kushiriki vema sana ndani ya tamthilia hii. Lakini pia huyu ni mtu ambaye amewahi kucheza filamu nyingi sana. Kwa mfano kuna filamu ilikuwa inaitwa Deni la Moyo, kuna filamu ilikuwa inaitwa Boda Boda, kuna filamu nyingi, Tetemeko, kuna filamu ya Wajina yenyewe ile. Ni baadhi ya filamu tu ambazo ameweza kufanya. Nisingependa nimsemee mambo mengi sana. Of course niko naye hapa, anaitwa Lam J Simba D. Mambo ni aje?
Aisee, poa sana babu.
Kama kaa.
Ah, fresh tu.
Kwanza niambie what happened here.
Mimi kiukweli niko hapa kwa sababu kwanza kabisa wa mashabiki zangu, watazamaji waweze kutegemea kitu tofauti zaidi. Umeona? Kwa sababu ninataka niwaoneshe uwezo ulioko ndani zaidi. Kwenye Tetemeko waliona uwezo tu, lakini safari hii kwenye tamthilia ya The Ghost au Mzuka nafanya kitu tofauti kabisa. I say hii tamthilia ni bomba zaidi. Mimi nina wanyonga ndani humu.
Tumeona karakta yako kwenye baadhi ya filamu ambazo umecheza. Nao uko kwenye tamthilia. Karakta yako hasa umecheza upande gani?
Mara nyingi hata madirekta wangu waliona sehemu ile ndo ninaweza kufiti zaidi. Kwa hiyo hata kwenye tamthilia hii ya The Ghost nimesimama upande ule ule.
Kama
Hasa yani nacheza sana serious comedy.
Okay. Unatumia jina gani sasa kwenye tamthilia hii?
Siwezi badilisha jina. Jina langu ni lile lile, naitwa Ramjay.
Back in days time ilikuwa kimya sana na tulikuwa tufanye kazi mzee wangu. Shida ilikuwa nini?
Kitu kizuri, mimi na imani kwamba kila kitu bora na kizuri huwa kinahitaji maandalizi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba time yote ile ambayo imepita mlikuwa mnafanya maandalizi, sio?
Na ndio maana nikasema wao wategemee kitu kizuri kwa sababu imeandaliwa kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka tunakuja kuingia location size, ina maana huku nyuma misukosuko, changamoto ambazo tumekutana nazo katika mazoezi ni nyingi sana. Ni karibuni miaka mingapi, miwili nadhani tuko mazoezini kwa ajili ya tamthilia ya The Ghost. Sasa sina imani kwamba naweza nikafanya kitu ambacho sio bora. Hapana. Mimi ni Ramjay bana.
Kwa mtazamaji wa Wajina TV ambaye pia hawezi afahamu kwamba tamthilia hii itakuwa inapatikana wapi initially, yani kwa mwanzo kabisa kabla hujaenda forward labda kwenye fingamuzi na wapi na wapi, platform zipo, mitandao ya kijamii ipo. Tamthilia hii itakuwa inapatikana wapi na namna gani watu wanaweza ka view na kupata hii?
Ndugu mpenzi mtazamaji, tamthilia hii ya The Ghost ukitaka kuipata kwa urahisi na wepesi zaidi, ingia Wajina TV. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, maana ukisubscribe kitu kikiingia utawahi kupata kwa haraka zaidi.
Kitu cha mwisho Ramjay, ni kitu gani ambacho ni bora zaidi ambacho umekiona hasa katika maandalizi haya kuanzia producers na directors ambao wameweza kufanya kazi hii? Kwanza tuwafahamu wako wangapi na unaona utofauti gani kati ya kazi zingine ambazo zimekufanyika?
Utofauti ni mkubwa mno. Utofauti ni mkubwa mno kwa sababu wakati na shoot Tetemeko nilizungukwa na kamera mbili. Sasa hizi nazungukwa na kamera 6 7. Umeona? Sasa yani huo ni utofauti wa kwanza.
Utofauti wa pili, wakati na shoot Tetemeko tulikuwa na director mmoja, sasa hizi na madirector watatu. Kwa hiyo yani sina imani kama kuna kitu kinaweza kikaharibika. Utofauti ni mkubwa mno. Tamthilia hii imekaa ikaandikwa na watu zaidi ya 6. Kwa hiyo yani utofauti upo ni mkubwa sana, kwa sababu kitu kinapoandikwa na watu wengi huwa huyu anaboresha, huyu anaboresha, huyu anaboresha. Kila mtu anakuja na maboresho yake zaidi. Umeona, ni tofauti na ile anakuja ameandika mtu mmoja. Umeona? Japo yupo kweli ni mtu ambaye ni mmoja amesimama kwa ajili ya uandishi, lakini hawa wengine wanakuja kujazia nyama. Wanaweka nyama. Sijui kama unanielewa hapo.
Asante sana kwa time yako jamaa. Bana, hii ilikuwa ni exclusive na mtaalamu Lam J Simba K Lama Chipsi, mtaalamu kabisa na mtu mzuri hasa kwenye baadhi ya kazi ambazo amewahi kufanya, lakini pia ni jamaa mmoja ambaye ana kipaji cha ajabu, yani kipaji kile makini ambacho watu wengi wamekuwa wakikifuatilia. Nikombe wewe mtazamaji wa Wajina TV uweze kustay hapo hapo Wajina Online TV ili uweze kuangalia uwezo na ujuzi zaidi ambao amejipanga vizuri hasa katika kuonyesha ile capacity yake. Behind the camera niko na Heri Studio. Jamani, picha kweli napiga.
Madiba kamera kale katoto. Ni kwa ile yote kumbe ni usingizi.
Zipo tatu za betri. Zote ziko zina charge. Charger ziko mbili ambazo zina charge.
Mimi naumia.
75 ilikuwa.
Hujui kiasi gani mimi nampenda
Kwamba mimi nitumie 75 au
nampenda, nitatetea penzi langu mpaka
Nani, rudisha nyuma kidogo.
ni chafu kichizi.
mwisho. Labda
Majibu mabaya.
Nani man, naomba unisaidie kuwasomea somea jamaa Hashim. Hashim si msanii wako, unamjua mwenyewe.
sini nasema hivi. Sawa.
ABC camera, no, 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 no.
Sini haya, jisikilizeni mimi, nyewe fanyeni mambo yenu, mimi naongea na wale watu.
Home of Discount, tuko maduka ya Beiche yanayopatikana Kasulu mjini. Kama unaenda Sofia, barabara ya rami kutoka highway.
Hapa tunatoa huduma kama kuuza nguo, kuvalisha maharusi, tunauza makoti ya suti aina zote, tunauza mashati ya ofisini, tuna kadeti jeans aina zote, pants kali za kijanja kama unazotaka mwenyewe utapata. Karibuni sana Beiche, Home of Discount.
Bila kusahau kwamba kila kitu utakipata kwa bei che, yani bei che maana yake ni bei ya chini. Kile kitu ambacho kimekuwa kikipatikana kwa bei ghali hapo nakipata umeshalipiwa. Lakini pia kuna jeans, lakini wale ma video vix, wale wanaotaka kurekodi nyimbo zao na nini, wote wako hapa. La kikubwa zaidi ni kwamba kwenye tamthilia ya Mzuka tumevalishwa na Beiche Home of Discount.
Karibuni sana Beiche, Home of Discount. Ushindwe kupendeza mwenyewe.
Ushindwe kupendeza mwenyewe.